Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Hizi ni habari za burudani ambazo tunakuletea katika hili sakata la huyu msanii rapa wa Marekani ajulikanaye kwa jina la P DIDDY. Kuna mwanadada mmoja ambaye ametokea hadharani kwa kuwashtaki rapa P DIDDY akiwa mshtaki namba 11. Huyu sio mwingine bali anaitwa Bitharia Graves. Huyu naye anasimulia, anasema bwana, siku hiyo siku moja P DIDDY pamoja na mlinzi wake walimwekea madawa kulevya na vinywaji vya kulevya akalewa. Baada ya kulewa na kulala kupoteza fahamu, P DIDDY pamoja na mlinzi wake walimvua nguo wakambaka pamoja na kumrekodi. Sasa huyu amethibitisha hiyo mbele ya madai yake na ametoa madai yake na amethibitisha, anajua uthibitisho gani aliupeleka. Kwa hiyo ni kama anayemlalamikia P DIDDY huyu namba 11. Kwa hiyo ana mashtaka 11, watu 11 wameweza kumshtaki P DIDDY juu ya masuala haya. Kwa hiyo B Graves amepeleka malalamiko yake juu ya rapa huyo P DIDDY pamoja na mlinzi wake walichomfanyia pamoja na kumrekodi, ikiwa ni baadhi ya watu wanaozidi kujitokeza kutoa malalamiko yao juu ya P DIDDY. Sasa kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, unaona kweli P DIDDY atachomoka kwenye hichi kisanga? Unamwona kweli anaweza kuchomoka kivyovyote vile? Mpaka sasa hivi ameshakamatwa. Kwa hiyo bado malalamiko yanazidi kuongezeka. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Hizi ni habari za burudani ambazo tunakuletea katika hili sakata la huyu msanii rapa wa Marekani ajulikanaye kwa jina la P DIDDY. Kuna mwanadada mmoja ambaye ametokea hadharani kwa kuwashtaki rapa P DIDDY akiwa mshtaki namba 11. Huyu sio mwingine bali anaitwa Bitharia Graves. Huyu naye anasimulia, anasema bwana, siku hiyo siku moja P DIDDY pamoja na mlinzi wake walimwekea madawa kulevya na vinywaji vya kulevya akalewa. Baada ya kulewa na kulala kupoteza fahamu, P DIDDY pamoja na mlinzi wake walimvua nguo wakambaka pamoja na kumrekodi. Sasa huyu amethibitisha hiyo mbele ya madai yake na ametoa madai yake na amethibitisha, anajua uthibitisho gani aliupeleka. Kwa hiyo ni kama anayemlalamikia P DIDDY huyu namba 11. Kwa hiyo ana mashtaka 11, watu 11 wameweza kumshtaki P DIDDY juu ya masuala haya. Kwa hiyo B Graves amepeleka malalamiko yake juu ya rapa huyo P DIDDY pamoja na mlinzi wake walichomfanyia pamoja na kumrekodi, ikiwa ni baadhi ya watu wanaozidi kujitokeza kutoa malalamiko yao juu ya P DIDDY. Sasa kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5, unaona kweli P DIDDY atachomoka kwenye hichi kisanga? Unamwona kweli anaweza kuchomoka kivyovyote vile? Mpaka sasa hivi ameshakamatwa. Kwa hiyo bado malalamiko yanazidi kuongezeka. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5.